Hapo nipo na dada anaitwa Tumaini kutoka Arusha.
Ndio.
Ana ushuhuda, anasema alikuja ibadani ukamtabiria, ukamwambia umemaliza chuo mwaka gani? Akasema baba, nimemaliza chuo muda si mrefu. Ukamtabiria ukamwambia kwamba ninaona kazi karibu na eneo la shule. Anasema ikapita mwezi mmoja akapata kweli kazi ya uhasibu karibu na eneo la shule. Anasema ile kazi alipata kwa wepesi sana, na sasa hivi amepandishwa cheo, amekuwa juu, mhasibu mkuu kwa wenzake.
Aya!
Nilikuja hapa mwaka jana 2023 mwezi wa 8 ndo nilikuwa nimemaliza chuo. Nilisomea mambo ya accounting, banking and commerce. Nilikaa pale ila nilikuja tu kawaida, sikuwa nahitaji lolote.
Uko unahitaji lolote wewe?
Ndio, ndo siku ya kwanza rafiki yangu, yes, rafiki yangu akaniambia kuna kanisa sehemu fulani twende.
Ehe. Ndio siku ya kwanza, okay.
Nikamwambia twende. Ulipoingia tu mimi ndo wa kwanza ulinipoint.
Nilipoingia tu.
Yes.
Hii Mungu jamani una upendeleo.
Uliza, ukaniambia umetuma barua ngapi?
Ika
Nikakwambia mi hata sikumbuki.
Ehe.
Ukaniambia mbona kama naona unafanya kazi karibu na eneo la shule. Muda huo kwenye akili yangu nikaa nasema nimemaliza chuo juzi, na kwaje nipate kazi haraka wakati kuna wengine wako mtaani hadi sasa hivi.
Ngoja, muona swali lake. Inakuwaje mimi nipate kazi wakati kuna wenzangu?
Nimekaa hata mwezi haukuisha, nikapigiwa simu na meneja ya kampuni ya Predators Safari ya Arusha ya utalii.
Aha.
Akaniambia kuna siku ulituma barua zako, leo tumeona unatufaa, kesho ufike ofisini kwetu saa 2. Nikafika ofisini, wakasema tuna nafasi 4 za wahasibu na tuko 67, na hapo hivyo kuna watu wana masters.
Aha. Aha.
Kwenye akili yangu nikasema hawa wa masters watachukuliwa kwa sababu sisi hatuna experience yoyote. Lakini baada ya kufanya interview nikaondoka nyumbani nikiwa nishakata tamaa, najua kabisa sijapita. Baada ya hapo nashangaa napigiwa simu, hongera kwa kuchaguliwa, kesho ufike tuongee kuhusu mshahara na kusaini mkataba. Baada ya hapo nikafika tukaongea kuhusu mshahara, nikasaini mkataba. Baada ya hapo nikafanya kazi, nikaenda shirika ambalo liko Kiteto linaitwa Kinapa Programming Development. Nilipotoka hapo wakanipandisha cheo, mimi sasa hivi ndo meneja wa wahasibu katika kampuni yangu.